Kwa taufiki ya Mola wetu muumba wetu, kwa siku ya leo tumekutana hapa. Mwenyezi Mungu atupe kheri zake, atupe afya zake, atupe afya kwetu sisi aliyotujalia kwa neema zake. Tupo na Nabiullahi Shuaib siku ya leo alayhi salatu wassalam. Nabii Shuaib alayhi salam alikumbana na aliyokumbana nayo kama tutakavyoyaona, walakini darsa yetu inatulazimisha tudokeze kitu nyuma, alafu baada yake tuunge sasa tuweze kumwelewa Nabiullahi Shuaib alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, mitume wameletwa katika dunia hii kwa ajili ya kutukumbusha mambo makuu matatu. Mitume wamekuja katika hii dunia kuja kutufahamisha mambo makubwa matatu. Lau kwamba mambo hayo tutashikamana nayo tukayafanyia kazi, fanahnu min alfaizin, sisi ni katika wenye kufuzu. Kwanza kabisa, mitume wamekuja kutufahamisha umuhimu wa upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauhidullah. Mitume wamekuja kutufahamisha kuhusu umuhimu wa tauhidullah, kwamba Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu hana mshirika. Hilo ndio ambalo mitume wamekuja kueleza, mitume wote. Na sisi hapa tulipo ni wajibu wetu tunaposema tumeamini mitume, maana yake sisi pia kazi yetu ni kuukubali upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo katika kuja kutufahamisha upekee wa Mungu, tukaja tukakatazwa vitu mambo manne, kwa maana jambo moja lenye kugawanyika katika sehemu nne. Kwanza, al-asnam, tukaja kukatazwa asnam. Ni haramu kwetu sisi Waislamu kuweza kushikamana na asnamu. Masanamu ni yapi? Asnamu ni kitu gani? Asnamu, masanamu ni yale yaliyochongwa kwa umbo maalumu, hasa umbo la mwanadamu au wanyama au tuseme au viumbe. Masanamu kisha asnamu, maana yake ni yale yaliyochongwa kwa umbo maalumu, hasa umbo la mwanadamu au la kiumbe au viumbe. Kwa mfano, masanamu hayo huwa yanachongwa kutumia mawe, mbao, dhahabu au fedha au udongo wa kukaushwa, yanachongwa namna hiyo. Na haya masanamu kipindi hicho watu walipelekea kuyapa kipaumbele, lakini masanamu kwa sababu tumetaja kwamba yanachongwa kwa umbo maalum la binadamu. Kwa nini kuchongwa kwa umbo la mwanadamu? Kwa sababu ili sanamu liweze kuchongwa, sababu zake na asili yake ni kuhifadhi kumbukumbu za watu wema. Masanamu yalichongwa kwa umbo la mtu kama yule mtu mwema alivyokuwa, basi likachongwa hivyo. Kwa hiyo utakuta sanamu likiitwa Wad, Suwa, Yaghuthi, Yauq wa Nasr. Hawa walikuwa ni watu wema, lakini wale watu wao wakaja wakachonga yale masanamu ili kwa ajili ya kuenzi kumbukumbu za hawa nani? Hawa watu wema. Sasa ukakuta kwamba watu sasa wakaanza masanamu yale baada ya muda wakaanza kama Sheikh alivyotueleza siku zilizopita, kuanza kuyapa heshima, sio kuyaabudu, la, wakaanza yale masanamu kuanza kuyapa heshima. Basi mtu akipita lile sanamu, basi analipa, analiinamia, analipa heshima. Kizazi kikenda, kizazi kikenda, basi mpaka sasa kuja kufikia watu waliokuja baada yake kuanza kuyaabudu yale masanamu. Kwa mtu anafika sasa anaanza kueleza, bwana, mimi nina shida kama unavyojua, na hivi na mimi nataka na namna hiyo.
Hayo ndio yanaitwa asnam. Na kuna authani. Authani, kuna asnam na kuna authani. Authani ni kitu chochote kinachoabudiwa badala ya Mungu. Naomba mnifuatilie vizuri kabla hatujamweleza Nabii Shuaibu alayhi salam. Kuna mkamatano gani kati ya mitume kueleza masanamu na kuja kwa Nabii Luti alayhi salam, kisha baada yake kuja kwa Nabii Shuaibu alayhi salatu wasalam? Kuna mshikamano wa aina gani? Na sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapewa ujumbe gani? Authani, unasikia kuna authani, tuna asnamu na tuna nini? Na tuna nini Waislamu? Authani. Authani ni kitu chochote kinachoabudiwa badala ya Mungu, chochote. Mfano mawe, mti. Kuna watu wanaabudu miti, kuna mtu anaabudu mawe, kuna mtu anaabudu kitu anachokiabudu. Chochote anachokiabudu badala ya nani? Ya Mungu, ndio inaitwa nini? Authani. Kwa hiyo kullu sanamin wathanun wa laysa kullu wathanin sanamun, kila sanamu ni wathani, lakini si kila wathani ni sanamu. Kwa hiyo authani ni haya. Sasa kwenye authani ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Hajj aya 30, fajtanibu rijsa minal authani, jiepusheni na uchafu katika kuabudu authani. Kwa hiyo authani ni kitu chochote kinachoabudiwa asiyekuwa nani? Mwenyezi Mungu. Hapa katika authani hizi ndipo sasa hapa tunapopata Freemason. Kwenye authani ndio tunapata kitu kinaitwa Freemason, kwa sababu Freemason ni kitu kinachoabudiwa wanachokijua wao asiyekuwa nani, na wanatumia usiri mkubwa katika kufanikisha hilo, lakini kwa lengo la kujipatia pato la kidunia kutokana na ibada yao hiyo wanaofanya nini? Wanaoabudu. Ndio tunazalikana sasa hapo watu wanapatikana Freemason hapo. Kwa hiyo mtu anaposema jiunge Freemason, maana yake unatoka katika upekee wa Mungu, kumwabudu Mungu peke yake, unakwenda kuabudu kitu kingine kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tuna tamathili. Tamathili ni vitu vinavyochongwa kufanana na viumbe, lakini tofauti na asnamu. Tamathili si lazima viabudiwe. Sikiliza maneno, tamathili si lazima vifanywaje? Viabudiwe. Inaweza ikawa ni sanamu, lakini mapambo, sanamu la mapambo, au linaweza likawa ni sanamu tu limewekwa pale nyumbani kwa ajili, tuseme ndio mapambo yenyewe. Kwa mfano, kuna watu wanachukua masanamu wanaweka nyumbani, sio kama nieleweke. Haya ndio tamathili. Tuna authani na tuna tamathili. Tamathili ni vitu vinavyochongwa kufanana na viumbe, lakini tofauti na asnamu, na si lazima viabudiwe, lakini lengo la kuweka pale ni mapambo, na kuna wakati mwingine watu wengine huwa wakaabudu. Tupo tunaelewana? Mfano mdoli. Mdoli ni sanamu, ni authani au ni tamathili? Twende pamoja, ni tamathili au ni asnamu? Mdoli ni tamathili, lakini katika tamathili kufasiri tunafasiri kwa maana ya sanamu tu, lakini tamathili kwa sababu Kiarabu ni kipana kuliko Kiswahili. Kwa hiyo tunachukua ile midoli yanachukuliwa yale, unayabeba huko ulikoyabeba, basi unaleta pale nyumbani, unampatia zawadi mwanao, unamfundisha aweze kuamini vitu kama hivyo, aweze kuona sanamu ni kitu cha kawaida. Kwenye tamathili, naomba Waislamu msinichoke, nitaeleza kidogo kwa dakika chache. Tuna aina za tamathili. Kwenye tamathili kuna aina nyingi.
Aina ya kwanza, kuna tamathili za kisanii. Tamathili wanasema tamathili za kifani au kisanii. Hizi ni tamathili zinazoundwa kwa ajili ya urembo au heshima au katuni, kama zile wanazochonga huko Mwenge, sio kama nieleweke. Tamathili za kisanii, si kuna tamathili za kisanii, kuna chongwa ng'ombe, kuna chongwa manini haya, twiga, kuna chongwa nini, simba, kuna chongwa. Hizi tunasema ni tamathili za kisanii. Kwa hiyo mtu anachukua kwa mfano lile twiga nyumbani kwake, utamkuta Muislamu ameweka fensi yake na maua yake, lakini pia kuna katika urembo ile nyumba kukawekwa tembo, akatengeneza sanamu la nini pale la tembo, ili kuona sanamu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna sanamu za kisanii. Pili, kuna sanamu za kisiasa. Hapa mnielewe vizuri, kuna sanamu za kisiasa. Sanamu za kisiasa ni sanamu za picha za viongozi wa heshima wa kisiasa na wanaharakati au wana mipira au watu wa mipira hawa. Hizi ni sanamu za hii authani. Sanamu tumesema authani, turudie tena nielewe vizuri. Tumesema authani. Authani tumesema nini? Na authani tumesema ni kitu gani? Ni kitu kina ni nini? Ni sanamu lililofanya nini? Linalochongwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mapambo. Maana tuna asnamu, alafu tuna authani, alafu tuna tamathili. Sisi tumesema hivyo. Tuna nini kwanza? Masanamu. La pili authani, ni kile kinachoabudiwa asiyekuwa nani, na tunafanana na viumbe, lakini si lazima vitu hivyo vifanywaje, lakini lengo kubwa ni ili baadaye iwezekane vifanywaje. Si kama nimeeleza au la mwanasiasa. Kwa leo hakuna lengo baya, si kama nimeeleza. Kwa leo inavyoonekana hakuna nini lengo baya, si kwa ajili ya kuabudiwa, lakini mtu anaweka kwa ajili ya pambo au heshima au sivyo, heshima au hadhi ya mtu, au kama ni wana mipira wana nini, sio watu na masanamu yao, wanasiasa na masanamu namna hiyo. Lakini watu wakienda pale ndio yale watu wanafanyaje? Unaona, Sheikh alitoa mfano mzuri siku ile, kwenda koti lako na hivi ni vizuri, kwa sababu una cheo chako fulani, basi unakwenda pale una nini? Waislamu msifanye hivyo. Dini yetu sisi inatuamuru hivi, Mola wetu ni mmoja, la sharika lahu, na Mungu hafananishwi na chochote. Lam yalid, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa usije ukaingia katika tamathili. Kwa hiyo tuna sanamu za kisiasa, tuna sanamu za kisanii. Kwa hiyo usije ukasema kwani hii naabudu, kwani hii naabudu, mimi siabudu, bwana, nimewekwa mimi siabudu. Utakuwa umeingia katika hatari kubwa. Sisi kazi yetu tuondoke katika ulimwengu huu hali ya kwamba mwisho wa kalima yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tatu, tuna sanamu za kidini. Hizi kwa maana ya tamathili tunakusudia hizi zinatumika sasa kuombea, kuomba baraka. Ndio unaweza ukakuta mtu wa dini sio kwa Kiislamu kamweka kachukua mdoli pale Sabasaba, kamvisha nguo za kike au sivyo, alafu kaweka nyumbani. Akishaweka pale kwa lengo la kutaka nini? Baraka. Alafu anamuita ile kwamba ni nani? Ni Mama Mariam, sio? Au hamuonaje hayo eh?
Hizi ni tamathili zimewekwa, lakini za kinini hizi? Za kidini. Unaona mchanganyiko wa shehe. Na mwisho ni sanamu za kiteknolojia. Sanamu za kiteknolojia. Sanamu hizi sasa ndio kina mzee katuni yuko hapo, katuni sasa yuko hapo pale nyumbani, lile ni katuni, likiwa pale basi wale watoto ukiwekea ndio wanafurahi, na wanasema kwamba hizi sanamu zinaathiri tabia za watoto. Saa zingine watoto wetu hujifananiza na tabia zile kama zile za kwenye nini kule, kama vile unavyoona katuni limeruka kutoka kule mpaka kule. Unaweza ukakuta mtoto, wewe fuatilieni watoto, unaweza ukamkuta mtoto naye anaruka kama alivyoona ile katuni linafanya nini, linaruka. Watoto wetu wengine wameathirika, wameumia. Unaona mtoto anaruka, anaigiza kama lile katuni lilivyokuwa likiruka kule, na kama katuni liko pale yako wenyewe wanawaita. Siku moja mimi nilikaa na watoto wangu, nyie mnatizama, nikawafukuza. Akasema tunatizama hapa super nini nini inaitwaje? Kumbe mnajua inaitwaje? Spider. Au sio? Sababu mimi Spider, mimi Spider. Wewe Spider wa kila sehemu. Au hayapo hayo mambo. Kwa hiyo akitembea yule mtoto anatembea kama yule nani? Spider. Anajifundisha ule mwendo, sio mwendo wa kushuhi kama yule yule spider yule nini, basi naye anataka yule mtoto aathirike, atembee kama nani? Kama yule spider. Ondoweni makatuni majumbani, toweni. Na kama yule katuni tabia yake ni ya kupita, kwa sababu katuni saa zingine ana tabia ya kupita wenzake bila kusalimia. Anaweza kuwa ni katuni wa kibri hivi, basi anapita nini apita bila kusalimia, basi na yule mtoto wako naye siku moja anaweza kukupita kama alivyoona lile nini lile Spiderman, akakupita tu, wewe mbona usalimii? Sasa mimi Spider. Je, mnaona tulikofika Waislamu? Sasa tutoe haya madude. Qur'ani yetu tunapotajiwa, Sheikh anatufasiria, tunapotajiwa mitume, Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii nani? Tulikuwa na Nabii Allah Ibrahim, tukawa na Nabii Nuhu, tukawa na Nabii Hud, tukawa na Nabii Saleh. Wote hao wanahimiza sisi tuondokane na nini? Na masanamu yote, tuondokane na masanamu hayo. Tuko tayari kuweka katuni nyumbani? Tujibu basi, tuko tayari? Tuko tayari? Mungu atuepushe, Mungu atupe tauhidullah. Kwa hiyo mitume katika kazi zao walizokuja nazo kwetu, kazi kubwa waliotuletea ni kazi ngapi? Ya kwanza ni kazi ya tauhidullah, ya kumpwekesha nani? Tupambane na hali hiyo kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni answabu. Answabu inatuumiza nayo. Answabu ni mawe yanayowekwa au kusimamishwa kwa ajili ya ibada au sadaka kwa masanamu. Answabu ya tena ni mawe yanayowekwa au kusimamishwa kwa ajili ya ibada au sadaka kwa masanamu. Yaani kuna mawe maalum yanawekwa au yanasimamishwa, mkitaka yale masanamu kwenda kuyatolea sadaka, mnakwenda kuyatolea sadaka katika eneo hilo. Yale masanamu si wengine wanayachinjia. Sasa ukitaka kwenda kuchinja, basi kuna mahala pa kwenda kuchinjia. Ushahidi Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya ya 3, wa ma dhubiha ala nusub. Ukienda hapo utaelewa, utaona maelezo. Wa ma dhubiha ala nusub, kile kilichochinjwa kwa ajili, sasa unasema tu kwa ajili ya masanamu, lakini kile kilichochinjwa kwa ajili ya sadaka ya masanamu. Sasa hapa kunaingia vitu gani kwetu sisi? Hapa kunaingia sasa tambiko. Kuna watu wanakwenda majumbani mwao, katika koo zao, wanakwenda kuchinja kwenye mawe maalum kwa ajili mwili wake uwe nini, Endeni basi tuseme pamoja, tunashirikiana. Darasa yetu haijaisha kwa shirikishi, tunaendelea vile vile. Hakuna watu wanakwenda nyumbani kuchinja. Anasema ikifika mwisho wa mwaka mtu anaenda kwao kwenda kuchinja kule nyumbani. Siku za nyuma, Sheikh hapo unaelewa, mtu anaweza akawekwa kwenye jiwe alafu ikachukuliwa mbuzi, anatufishwa mara ngapi? Mara saba. Mzee Kijusu, unaelewa eh? Hujawahi kuona eh? Utaeleza kuna tawafu ya
Sijui kwa huku wanahitaji, lakini kule wanaita
tambiko. Hapana kufanya hiyo. Si, unaona sasa tauhidullah, maanake lazima kazi yetu iwe ni tauhidullah, kumpwekesha. Sasa shekhe, ndugu yangu, una Mungu, Mungu aliye na uwezo wa kila kitu, aliyekulinda toka ukiwa nutfa, maji ya uzazi, ya ukalindwa mpaka ukafika ulikofika, bado unaamini kwamba mawe na vitu vitakusaidia vitu kama hivi? Hapana, sema lete lete lete, alafu namna baada yake unatambikiwa, unasema sasa tayari. Alafu ajabu, ukiamini hivyo ndio tadriji inapatikana. Ukiamini ndio unavuta kidogo kidogo, shaitani anakuvuta kidogo kidogo, unaona kama kweli mbona mama. Hiyo ndio tunaita nini ndugu zangu? Answar. Sasa tumesema mitume walikuja kwa malengo makubwa mangapi? Tumesema kwanza ni tauhidu. Jambo la pili, mitume wamekuja kutufahamisha maadili ya asili ya mwanadamu anavyotakiwa awe, maana yake fitratul insan. Mitume wamekuja pia kutufahamisha maadili ya asili ya mwanadamu tunavyotakiwa tuwe. Kiarabu wanaita fitratul insan, umbo la mwanadamu linatakiwa. Sasa katika hapo, katika umbo la mwanadamu namna gani tuwe, ndio Nabiullahi Luti alayhi salam tumemaliza darasa yake ile, ni katika fitratul insan, katika maumbile ya mwanadamu hatutakiwi kwenda kinyume na vile alivyotuelekeza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kwamba masanamu tumeshafahamishwa ubaya wake, sasa tunakuja mara ya pili kuwa katika fitratul insan. Mitume wamekuja kutuelekeza fitratul insan, namna gani tuishi, namna gani tuwe. Mwanamume unatoboa sikio vipi? Fitratul insan, mitume hawataki mwanamume kujifananiza kama mwanamke. Fitratul insan, mwanadamu afanye nini? Hatakiwi. Tuko pamoja ndugu zangu? Na mwisho, bahati nzuri sura yetu, kwa sababu tunapambana na shuara, Mwenyezi Mungu amekusanya wote. Kuna wakati mmoja sura moja inaweza ikataja kimoja tu katika tuliyotaja. Sura moja inaweza ikataja kimoja au sura nyingine viwili, lakini sura hii vyote imekuja kutaja. Na mwisho ni haki katika uchumi. Mitume wamekuja kutufahamisha haki katika uchumi. Katika uchumi tunaochuma sisi kila siku, lazima tuchume uchumi ulio na haki. Hapana utaratibu wa kudhulumu mmoja kumdhulumu mtu mwingine. Kwa hiyo mitume wamekuja kwa malengo mangapi? La kwanza kumpwekesha nani? La pili katika nini? Fitratul insani, kueleza sisi kuishi katika maumbile ambayo Mungu ametuumba bila kuyabadilisha. Na tatu ni nini? Haki katika nini? Katika uchumi. Ni haramu kuchukua mali ya mwenzako bila sababu ya msingi. Ni haramu ukiwa ofisini kuongeza sifuri ili kuweza kumkomoa mtu au kumdhulumu mtu. Ni haramu, ni haramu, ni haramu kuchukua rushwa, ni haramu. Riba ni haramu, uchumi wote ni haramu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotufahamisha kupitia Nabiullahi Shuaibu. Sasa kwa Nabii Shuaibu anazungumzia nini? Haki katika uchumi. Unaona, Nabiullahi Shuaibu anazungumzia haki katika uchumi. Nabiullahi Lut alayhi salam tunaelezwa kuhusu tusibadilishe maumbile ya aliyotuumba nayo nani, wala tusiendeane kinyume na alivyotaka.
Sasa ndio anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kadhaba ashabul aika, na hakutaja hapa katika sura hii jina moja kwa moja, kadhaba ashabu Madyana mfano, kwa sababu Nabii Shuaib yeye alikuwa ni Madyana, Nabii Shuaib alikuwa ni Madyana, na huyu yeye anaitwa Shuaibu ibn Saifun ibn Anqa, Shuaib ibn Saifun ibn Anqa ibn Thabit ibn Madian, kwa sababu Madian ilikuwa ni jina la mtu ndio ikawa mahala, ibn Ibrahim. Unaona eh? Tunaelewana ndugu zangu? Shuaib ibn nani? Ibn Saifuni ibn Anqa ibn Thabit ibn Madiana ibn Ibrahim. Ni kizazi cha Nabii nani? Ibrahim. Madiana alikokuwa Nabii Shuaibu, Madiana, akili zetu wote tunasafiri. Madiana iko vipi? Madiana ni kaskazini mashariki mwa Jordan. Ukiwa Jordan ni kaskazini mashariki. Hapa tulipo kaskazini mashariki ni wapi? Kaskazini mashariki ni wapi? Ni hapa. Ukiwa Jordan, ukifika Jordan, inshallah Mungu atupeleke, basi uliza Madiana ni wapi? Ni kaskazini mashariki mwa Jordan, ndio Madiana. Na kwa leo pia ni kusini mwa Syria ya leo. Hii Syria ya leo, kusini mwa Syria ya leo. Ukienda katika taratibu za nini utaona katika geography yake. Na Madiana ulikuwa ni mji mkubwa sana, lakini mji ule ulikosa baraka kwa sababu ya watu kumwasi Mungu na kutokumsikiliza Nabii Shuaib alayhi salam. Ajabu, mpaka leo imebaki kuwa ni Madiana. Madiana inatajwa sana kwenye history, lakini huwezi kufananisha na nchi zilizokuja nyuma kama Marekani zimekuja juzi hapa. Marekani zimekuja juzi juzi tu, au nchi gani, lakini Madiana ni nchi za zamani sana, zamani sana. Na Madiana ni jamii ya kifalme ilikwenda kukaa hapo. Asili yake ni jamii ya kifalme ilitoka ilipotoka ikaenda kukaa hapo kando ya milima na kukawa na misitu, kukawa ni misituni hivi, kando ya milima na kuna misitu. Na walipofika pale wakawa wanajishughulisha na kilimo, na Mwenyezi Mungu akawatononosha. Mwenyezi Mungu aliwapa mali nyingi sana, na ajabu, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anawataja kwa sifa zao. Mwenyezi Mungu anawataja kwa sifa ya mahala. Kadhaba ashabul aika, wamepinga ashabul aika, watu wa aika, manake watu wa machakani, watu wa maporini. Kwa nini kutajwa aika? Kwa maana walinufaika sana na misitu, walipata mali nyingi, walipata asali nyingi, walipata uchumi mkubwa. Mvua zao zilikuwa za nini? Za neema kubwa. Ndio Mwenyezi Mungu badala kutaja nchi akataja walichonufaika nacho ambapo ni al-aika. Na wanasema al-aika ni ghaibatu shajari, ni pori la miti, na baadhi wanasema ni qurbu Madian, pia iko karibu na Madian, ni pale pale Madian, lakini wananufaika nalo liko karibu na Madian. Wale watu mliosoma shule mnaelewa faida ya misitu eh? Faida ya nini? Najua msitu ni utajiri eh? Msitu ni utajiri. Sasa wale watu walinufaika sana na wakapata kheri kubwa sana. Sasa ajabu ya Mwenyezi Mungu, watu wale badala ya kunufaika na kupata nguvu walizokuwa nazo, watu hawa Mwenyezi Mungu anasema kadhaba ashabul aika al-mursalin, kuwapinga nani? Mitume. Idh qala lahum Shuaib, pindi alipowaambia wao Nabii Shuaib alayhi salam, ala tattaqun, kazi ni ile ile kazi ya mitume wote, hivi hamchi Mungu? Mbona basi hamchi Mungu nyinyi? Inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu nyinyi zaidi ya nini? Na muumini. Atanipa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mali zinakuja katika nchi ile Madina, mali inakuja katika nchi ile, nchi ya Madina ile, watu waliona njaa wanaitana, Wanaitwa njoeni mje mchukue ni riziki. Watu nyumba zote wanatoka kwa sababu ya fikra ya Sayyidina Uthman ibn Affan. Anatoa mali kwenda Tabuku mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia bakhin bakhin, malun rabihun malun rabihun, Allahumma rda an Uthman, e Mola mridhie Uthman, hakuna kitakachomdhuru Uthman baada ya leo, kwa sababu ya kujitolea katika hali kama hiyo. Waislamu ndivyo hivyo ilivyokwenda. Dini yetu ndugu zangu Waislamu ni kwa ajili ya kumpwekesha Mungu. Dini yetu ni kwa sababu ya kulinda maumbile yetu tuliyoumbwa, na dini yetu ni haki katika uchumi, na haki katika uchumi. Tunapotaka kwenda kabla, angalia, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam Nabii Shuaibu hajaeleza chochote kuhusu namna gani wafanye, kwanza anaanza kuambia na kuambieni, lakini sitaki chochote kutoka kwenu. Anataka ile heshima yake ibaki tu katika hali hiyo. Tumeelewana ndugu zangu? Tumefahamiana? Mungu atupe ikhlasi, Mungu atupe ucha Mungu. Ramadhani inamalizika, tumuombe Mungu atujalie kuwa ni katika watu watakaokutana na masahaba wa Mtume Muhammad.
Amina rabbil alamin.
Auful kaila, tekelezeni vipimo, kamilisheni vipimo. Auful kaila, Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa, ndio imerudi ni sawa. Auful kail, alkail ni vipimo vya ujazo, ndio, na tuna wazni vipimo vya nini? Vya uzito. Tuna vipimo aina mbili. Kipimo cha kwanza kipimo cha ujazo, tekelezeni, kamilisheni. Ndio maana aufu unaweza ukafasiri kwa maana ya tekelezeni ipasavyo vipimo vya ujazo, au timizeni vipimo vya nini? Vya ujazo,
Kwa lugha ya kileo, timizeni vipimo vya kilo.
vya kilo. Kilo nini? Kilo si wazni?
Ni ujazo. Kilo kwa maana ya nini?
Kilo ni wazni au
Ni uzito. Kilo ni wazi, ni uzito.
sasa kilo ni uzito.
Oh, basi.
Ujazo ni kama vile madebe haya.
Madebe.
Vipimo vipo bado kama makopo yanakuwa vipimo.
Hapa kaila
Ndio kaidi.
kai ni ujazo.
Kwa hiyo unapopima vile vipimo vya ujazo, kwa mfano ni madebe, unapompimia mtu mpimie sawasawa, visawi kwa mujibu wa makubaliano ya sasa hivi jinsi yanavyokwenda, kwamba kitu hiki bei yake ni hiki, kitu hiki pima vile vile kilivyo.
Bisa
Au hapa maelezo haya yanaelezwa na Qur'ani yetu.
Sio vile vinavyopondwa kwa chini, Sheikh labda.
Kuna mbinu nyingi zinafanyika katika kudhulumu watu. Ziko mbinu nyingi zinatumika kudhulumu watu. Sasa sisi tunachoelekezwa ni kwamba vile vipimo viwe katika hali ya nini? Hali ya ujazo mzuri,
Labda shehe, kwa kuweka vizuri hapo, watu wanachukua kile kisado, wanachemsha maji, alafu kikishachemka wanachukua mchanga anatwanga nacho, alafu anakiacha kinapoa, akija kutoa hakiko sawa na kile ambacho kijachemshiwa maji.
ndio.
Nadhani hilo ndio linazungumzwa hapo.
Sasa anayedhulumiwa hapo ni nani? Anayeuza, ukichemshia maji alafu kikatanuka, anayedhulumiwa ni nani?
Anayezungumzwa hapo sasa, asikichemshie maji, kibaki kama kilivyo.
Basi umenielewa vizuri sana. Kipimo kisikudhulumu, yani kisiku nini wewe unayeuza usidhurike, wala anayeuziwa asifanye nini? Kwa maana kipimo kiwa katika ujazo wake ule ule unaotakikana, kama ni debe, kama ni nini, kama ni nini, vile mlivyokubaliana. Au kulkaidi wala takunu, wala msiwe minal mukhsirina, ni katika wenye kupunja, msiwe ni katika wenye kupunja watu ambapo nyinyi ni annakisina, na tabia ya kupunja watu. Ukipunja mtu, hiyo hasara yake mbele ya Mwenyezi Mungu utaiweza. Tupo katika haki ya uchumi. Nilikuwa nimekusudia yako mambo kadhaa ya kueleza. Mungu hapa ameanza na kaidi, alafu mwisho anakuja wazinu bilqistas almustaqim, kwa maana akaanza na kaidi alafu akaja wazni. Maanake kuna sababu ya kujifunza kwa nini Mola wetu atuanzie kaidi alafu aje na wazni. Maanake si kana kwamba tumewekwa kitu fahala au kiholela.
Lakini kwa leo nitakachoeleza ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Unaposema tekelezeni kipimo, kinyume chake ni nini? Si ndio umesema msiwapunje watu, si ndio maana? Inapokuja sentensi hiyo ya aya, maana yake imekuja kufanya nini? Kusisitiza lile lililosema wapi mwanzo. Wazinu, na mpime kwa wizani, kwa uzito sasa. Na mpime sasa kwa uzito, mpime kwa wizani, bilqistasi almustaqim, kwa kipimo cha uwiano kilicho sawa. Lazima tuliambiwa, lazima niseme hivyo. Moja katika mashehe zangu asema kwa kipimo kilicho sawa, kwa kipimo cha uwiano kilicho sawa, kwa maana ikipimwa ile mizani fanya nini? Iwe balance, isilale sana wala isipande sana, kwa sababu itakuwa imekwenda tofauti. Wewe upime bilqistasi almustaqim, kwa kipimo cha uwiano kilicho sawa sawa. Alafu tena mwisho analeta tena ibara au sentensi ya aya kutia mkazo, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, naam, msiwapunje watu nini vitu vyao. Umuhimu uliotajwa, msiwapunje watu vitu vyao. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msilete ufisadi katika ardhi. Ukienda kwa neno moja moja, maana yake ile mufsidina ni watu wengine tutawaacha, ni halu muakkidatun limaana amiliha. Maana yake hatuwezi kusema wala ta'thaw, wala msije fil ardi, ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunafasiri tunasema wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msilete ufisadi katika ardhi, uharibifu wa ufisadi ni kutokutekeleza kile ambalo Mungu kama anavyotaka, hisisa kwa kudhulumu wenzako. Ndivyo, msiwe hivyo. Kwa hiyo naombeni inshallah kwa siku ya kesho tuje kuanzia au kaila wala takunu min almukhsirin wazinu bilqistas almustaqim wala tabkhasu nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi. Kuna DNA, kuna masala ya DNA. Mwenyezi Mungu anasema wattaqu alladhi khalaqakum waljibillata alawwalin. Maanake waljibillata alawwalin ni uzuri wa umbo na tabia na silika za waliofanyika waliopita. Haya masala ya DNA, ni masala ya DNA kwa sababu tunapoumbwa sisi hapa tumeumbwa kwa maumbile ya watu wa mwanzo, kwa maana kwa silika na tabia na huluka za watu waliofanya nini, watu waliopita. Ndio jibilla. Mjalalaini anasema al-khaliqa, ndio jibilla. Hapo utajifunza sasa nyumba za kwenda kuoa, nyumba zisizofaa kwenda kuoa, nyumba za nini, watu wa aina fulani wako hivi, kwa sababu watu wanasema ikhtaru linutafikum fa inna al-irqa dassas. Hapana kwenda kuoa, chagulieni matone ya mbegu zenu za uzazi, mchagulie muyaweke matone ya mbegu zenu mahala ambapo ni sawasawa. Jana bwana mmoja katika sisi alikuwa anauliza, nikaenda kuchukua kitabu hiki. Hiki ni kitabu Al-Mawsu'atul Bazia, ni kitabu kinachohusu wanawake watupu, yaani swala lolote la mwanamke basi utapata huyu mzee amefanya uzuri kutuandikia hukumu ya kumwingilia mke katika tupu. Asema ni jambo la madhambi makubwa, jambo la madhambi makubwa. Na Mtume Muhammad amesema mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha, kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye anayemwingilia mke wake katika tupu yake. Lakini vile waman taba taba Allahu alayhi, Mungu ana milango hiyo, lakini mwenye kutubia Mwenyezi Mungu atamsamehe. Inshallah, kama yuko aliyefanya aombe toba, Mungu atamsamehe. Waman taba taba Allahu alayhi. Lakini wal mar'atu la tutallaqu bidhalik, mwanamke hapewi talaka kwa sababu ya jambo hili, hapewi talaka.
Lakin alayhima jami'an at-taubatu nasuha min dhalik, lakini lazima wawe na toba wa bi'azmi tarki fi mastubila. Sasa mbona kuna ile kwamba amesema kwamba uktulu al-fa'ila wal maf'ula asbi, ile ni katika swali mwanamume na mwanamume na nini. Sasa hili likitokea kwa upande wa ndoa ndio anachozungumzia Sheikh, na Sheikh akaamua kuliweka kwenye kitabu ili lisije likaleta nini, sio kama ninaeleweka, na ndio maana nikaja na kitabu kusema maneno haya, maanake vinginevyo unaweza wapi hiyo maanake hii nayo basi mtu atakasema wapi, basi kumbe kitabu kalale nacho nyumbani sasa. Jamani, tumeelewana mpaka hapo? Mwenyezi Mungu anasema watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Jamani, tumeelewana? Tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote ili mpate kufanya nini? Shida ni kwa mwenye kuendelea. Atakayeendelea bila kuwa na hofu ya Mungu, sasa ndo ataingia katika laana, na kadhi ataingilia kati. Atakaye saa zingine inatokeaga bahati mbaya, unakuja kukuta umeweka mahala ambapo sipo, au haiko hiyo
Sio kweli hiyo.
Nimeelezwa kwa sababu nimeelezwa, kuna mtu baada ya darasa jana akanieleza sasa, shehe, kuna wakati huwa na kuna wakati inaweza ikatokea. Tusiendelee sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, au sio? Sasa nyingine nazo tunapata hakuna taabu na nini, au sio? Inakuwa Mungu atuhifadhi na tusiwaendee wake zetu kinyume na maumbile. Wafaqana Allah, wafaqana Allah, wafaqana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ij'alna min as-sa'imin al-maqbulin wa la taj'alna.